Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Oh, Mr. Pengo.
Niambie tena.
Safi, mambo yanaendaje?
Karibu.
Asante.
Sana.
Shakaribia. Habari za siku? Eti. Karibuni. Asante. Karibuni. Asante. Asante sana.
Mkae.
Asante.
Kwanza pole sana rafiki yangu kwa tatizo lako la kupoteza kazi. Usijali, nimeshaongea na mtu ambaye atakupatia kazi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nilichokuwa nahitaji, nilikuwa naomba unipatie simu yako ili niweze kupatia namba utakapokutana naye uweze kuwasiliana naye.
Asante sana rafiki yangu. Nashukuru sana. Yep.
Niambie sasa.
Sasa huyu jamaa nani ofisi yake anafanyia wapi?
Ofisi yake kubwa ni Mwaloni.
Mwaloni.
Yeah.
Sawa.
Nadhani tayari ni Mwaloni na kazi yake kubwa ni uvuvi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo pale utapata kazi. Zipo kazi za aina mbalimbali.
Sawa.
Ya kuna kusimamia wavuvi, lakini pia kuna kwenda ziwani.
Ndio.
Ya.
Sawa. Sasa itabidi sasa nimwache shemeji yako hapa.
Sawa sawa.
Niende huko nikaangalie na mazingira. Baada ya siku mbili tatu hivi mambo yakikaa vizuri nitakuja nimchukue sasa.
I say haina shida, karibu sana.
Asante sana rafiki yangu.
Umefika.
Asante.
Kwa hiyo ndugu yangu, nadhani ukishafika sentani pale utampigia tu, yeye ni mwenyeji, atakuja akuchukue pale.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ya.
Haya, haina shida.
Sawa sawa.
Sawa. Mke wangu.
Ndio.
Basi itabidi mimi nikuache hapa ili niende kule nikapambane tuone tunafanyaje.
Sawa.
Nikaangalie hiyo kazi. Basi nikiweka mazingira yakikaa vizuri nitakuja nikuchukue. Sawa?
Ndio.
Ila na wewe jitahidi tu ukiwa hapa, endelea kutafuta tafuta maisha. Mwisho wa siku mambo yataenda vizuri. Sawa mama?
Sawa.
Sasa rafiki yangu, bila kupoteza muda mimi naona ngoja niende nikamwone huyo mtu.
Ndio ndio. Sawa sawa. Haina shida.
Haya, sawa, shukrani sana. Haya. Sasa
Shemeji, karibu sana.
naenda sasa hivi. Haya.
Niambie sasa shemeji. Shemeji, karibu sana, jisikie kama vile uko nyumbani.
Abe. Asante.
Ya.
Asante.
Nadhani utaenjoy sana huko.
Kumbe kuna vitu gani vya kuenjoy huko?
Ya. Huku kuna vitu vingi sana.
Ah.
Wewe mwenyewe utaona. Karibu.
Pengo.
Haya, tutaona.
Ndio kiongozi, karibu.
Shukrani, nakwambiaga mdogo wangu wewe. Ah. Na hutaki.
Karibu.
Ah. Naona leo na pisi.
Sio pisi bwana.
Na kwa hiyo
Mgeni wangu.
wageni warembo kama wapengo.
Karibu kaka.
Ah, shukrani.
Niambie.
Safi, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Harakati zinasemaje?
Harakati zinaenda kama kawaida.
Mambo mengine.
Ndio hivyo.
Sijakuona kazini.
Hapa kidogo nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ah.
Kwa hiyo nikawa sijafika kazini.
Unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Haina shida.
Naomba nisaidie. Da, mwaga kiu, joto sana.
Sawa sawa. Shemeji, ngoja nimwletee maji kidogo.
Sawa.
Mama.
Poa, hizo zote ni simu zako?
Ah, hizi za kawaida tu mbona.
Ah.
Vipi lakini huyu kijana kupokea vizuri lakini?
Ndio. Hatujafika muda mrefu sana.
Ah. Samahani. Hivyo umeolewa?
Unazo hela?
Mimi ndio king.
Unazo hela?
Shida nini kwani? Umeolewa? Lakini hujanijibu swali langu. Umeshaolewa?
Kuolewa?
Eh.
Sio sana, sio kihivyo.
Unamaanisha nini?
Niliolewa Arusha. Lakini kwa hapa Mwanza mi bado hata sijaolewa.
Eh. Kwa unamaanisha ukitoka Mwanza hapa ukaingia mkoa mwingine ukapata mwanaume mwingine wa kukuoa pia unaolewa?
Sasa inategemea tu na huo mkoa. Kama nitakuwa nimeenda huko hata Iringa, kwenye huo mkoa sijaolewa naolewa.
Makubwa. Ndio inakuwaje sasa?
Ndio hivyo.
Kubwa.